COVID-19 katika mji wa Nakuru ambayo kwa sasa katika kipindi cha kama wiki moja hivi imeendelea kuwa chini. Amesema kuna hatua atachukua siku ya Alhamisi. Sisi tunasema kwamba kama washikadau katika Nakuru hatutafurahisha ya kwamba vile watu wanaendelea kufinyika. Tumeona kwamba watu wa matatu wamefinyika, watu wakulima wamefinyika, watu kule Mai Mahiu wamefinyika, wachuuzi wamefinyika. Tunaomba kwamba Gavana Lee Kinyanjui asidhubutu hata kidogo kuweza kuchukua hatua ambayo itaweza kusumbua watu wa hoteli, watu ambao ni wa saloon, watu ambao ni wa vinyozi, kwa sababu tumeumia ya kutosha katikati ya mji wa Nakuru. Na pia ile master plan yake ambayo ametoa kupitia ile task force inaongozwa na Waziri Murkomen ya kuweza kuhatarisha na kudhulumu wafanyibiashara katikati ya mji wa Nakuru ya kwamba watabomolewa vibanda na vitu vingine. Pia tunasema kwamba hiyo jambo ni sisi wengine wenye wanatoka hapo wanafanya biashara town. Na tunaona kwamba wengi wetu kule mjini wameumia sana. Kwa hivyo tunaomba Governor Lee Kinyanjui, hiyo master plan yake ambayo ameweka kupitia Waziri Murkomen hatutaikubali. Kwa hivyo siku ya Alhamisi anapofanya mambo haya, tunaona kwamba gavana wa Mombasa hakuna hatua yote amechukua dhidi ya wale ambao wako katika mji wake. Mombasa pia hawajachukua, Nairobi hawajachukua, Kisumu hawajachukua. Hatutaki yeye Gavana Lee Kinyanjui awe wa kwanza kuanza kuchukua hatua ya kuweza kudhulumu na kuweza kuharibia wafanyabiashara katikati ya mji wa Nakuru na maeneo mengine biashara zao. Kwa hivyo mimi naomba rasilimali zangu na rambirambi zangu tuseme kwamba ni pole, kwa sababu tunakimbia mahali pengine mazishi.